Na JKT Tanzania mmerudi kwenye uwanja wenu mliozoea KMC, mnapata ushindi wa goli 6-1. Hongereni sana.
Bwana, tunashukuru. Goli 6 ni nyingi kweli kweli kwenye rekodi ya ligi kuu. Nafikiri Yanga tumepata matokeo ambayo hatukuyategemea, lakini tuna mwalimu ambaye ni bora kwa Tanzania hii. Tuna mwalimu ambaye falsafa yake anakuambia mimi ni kushambulia mwanzo mwisho mpaka anaonekana chizi wa kushambulia. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kuona tunainuka, tunashangilia zaidi ya magoli 5, ina maana kwenye goli 6. Kwa hiyo ni furaha kwa siku ya wapendanao, na Yanga imeamua kutupa sisi furaha, watu ambao tunaipenda Yanga tuko nao na tunaendelea kuisupport timu yetu.
Aziz Ki anatoa zawadi ya harusi kwa Hamisa Mobeto, anafunga hatiki.
Sasa tulikuwa tujui dawa ya utulivu wa Azizi. Wanasema ukimwona mwanao, kuna msemo fulani wa kiutu uzima zaidi, wanasema ukimwona mtoto wako si analegalega, mpe mke, mke ni dawa. Ndivyo ambavyo imeonekana. Yaani sasa hivi Azizi ana utulivu, akifika kwenye eneo la goli anatafakari yeye ni Azizi mwajiriwa wa Yanga, yeye ni Mr. Hamisa, mume halali wa Hamisa, lakini anafikiria yeye ni baba mtarajiwa wa Hamisa Mobeto. Kwa hiyo ana vitu vitatu. Kwa hiyo pale kama baba lazima utulie, uchague engo vizuri, kipa ende kule, uweke kule. Wale mafaza ndo wanafanyaga vile, wenye ndoa ndivyo ambavyo wanafanya vile. Lakini ukiona anatengeneza, anafunga zaidi ya magoli 3, ni kitu ambacho ni kizuri kwetu sisi na tumefurahi na tunaendelea kufurahi. Kwangu mimi naamini Azizi ataendelea kufunga zaidi, na natamani kuona wachezaji wengine ambao bado hawana ndoa tuwape ndoa, kwa sababu wakipata ndoa wanakuwa na utulivu.
Lakini muda sahihi sasa hivi wa fursa kwa dada zetu wa Kitanzania.
Of course, Mobeto anaonyesha mfano halisi zaidi. Yani ukiambiwa Tanzania ni mbuga ya wanyama, wanyama wenyewe ndo kama wale. Ukiacha wa Serengeti, kuna wanyama kama wale ambao wageni wakitoka Burkina Faso wakifika hapa lazima washangae, wafanye utalii, waone milima Kilimanjaro. Unajua Tanzania si tumetembea, lakini nisikufiche, Watanzania wengi dada zetu ni wazuri. Yani wewe mwenyewe akitokea hapa unaona yani walivyo, kwanza ni natural, yani wana uzuri fulani ule wa natural, unajua. Kwa hiyo mgeni lazima upagawe. Lazima upagawe, na tunategemea wageni wengi waoe, yani wachezaji wengi wa kigeni waone vile vitu waoe kweli kweli, na tunategemea kuona pengine hata kina Pacome waje waoe, kina Yao waoe, kwa sababu ndio mkondo mmoja wa kina Hamisa Mobeto.
Muko kileleni sasa kwa tofauti ya pointi 2 na mtani wenu.
Sisi hatuwaangalii wao, ina maana wao sasa hivi ndio wana pressure ili washinde tu wakae pale juu. Nafikiri pressure yao ndio ambayo itasababisha wata draw. Sisi tunaenda kutokana na mwenendo wetu ulivyo. Game ijayo tutacheza hapa hapa KMC, naamini tutatengeneza tena nafasi. Sisi pressure yetu kubwa ni kutetea ubingwa wetu. Yaani mpinzani wa Yanga ni Yanga mwenyewe. Kwa hiyo hawa watakuja wenyewe, utawashangaa, watajigonga gonga, watapata sare nyingine, lakini sisi tuna advantage ya tarehe 8, mechi ambayo Yanga tuko nyumbani, tunamkaribisha mtani. Kwa hiyo na wanajua wenyewe, iwe isiwe, lazima tutawafunga. Yaani hiyo haina mjadala, lazima tutawafunga na pointi zetu ziko pale.
Baada ya sare na JKT Tanzania, baadhi ya mashabiki walikuwa kama hawajalizishwa hivi na uwezo wa kocha, lakini leo mmeshuhudia.
Ni watu wachache ambao wasiojua mpira. Yaani haiwezekani kocha kaja mara moja alafu useme sijaridhika naye. Yaani kocha ndo kwanza mechi yake ya kwanza, kwa nini hujaridhika naye? Tumwache kocha amalize msimu, atengeneze falsafa yake, tuweze kupata magoli mengi. Sio kama unanielewa.
MOVIC, kwa kumalizia, unaambiaje wana Yanga?
Waendelee kujitokeza kwa wingi. This is Yanga. Yanga magoli mengi, magoli 6 si machache, lakini ni mengi. Kama wewe unaona ni machache, funga kwenye timu yako.
Asante sana. Kwa.